Mwanafamilia wa Mega Mpole, bonyeza alama nyekundu iliyo chini ya video yako iliyoandikwa subscribe na alama ya kengele inayotokea kwa hapo mbele ili uwe wa kwanza kuzipata video zetu nyingi, bila kusahau kulike, kucomment na kushare.
Bwana, mambo ni vipi watu wangu? Ni imani yangu kwamba uko poa poa kabisa, lakini kama vile vile uko fresh, ni swala la kumuomba Mwenyezi Mungu ajalie au atie wepesi na mambo mengine yaweze kwenda poa poa kabisa, sababu uzima na afya tele ndo kitu ambacho inatakiwa uwe poa poa kwa kila siku. So kwa kila siku ambayo inaitwa leo, basi usite kupiga japo goti ukamshukuru Mwenyezi Mungu japo dakika moja tu au dakika mbili, au ukamshukuru Mwenyezi Mungu, sababu mimi na wewe bila yeye tusingekuwa tunasikilizana hapa sasa hivi. Bana, shout out sana kwa wewe mtu wangu ambaye umekuwa karibu yangu, umekuwa familia yangu, yani wewe ni mtu wangu wa nguvu, so shout out za kutosha, mtu wangu ambaye kila nikishusha video unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuipata. Na kwa wewe ambaye ndo kwanza umeingia katika hii channel yetu, basi mimi nikukaribishe sana na nikwambie kwamba kama haujasubscribe basi muda ndo huu hapa, yani gusa maneno mekundu yaliyo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na uguse hiyo alama ya kengele inaonekana, kisha uturn on ili huo unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata video zetu. Yani kila tutakapokuwa tunapost basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuinyaka video zetu. Bana, baada ya muda mrefu sana kusema au kuzungumza, mtu mzima Nasibu Abdul Nyange aka DiamondPlatnumz, CEO wa Wasafi Media na mmiliki wa lebo ya Wasafi WCB. Huyu jamaa wa Simba aka Chibu Dangote aliweza kuongea miezi fulani hapo nyuma kwamba sio muda mrefu jeti yake inatua au inadondoka hapa TZ. Tumeweza kuona pia kwenye comment za watu kibao, wakina Babtale, wakina Salamo SK wanaonesha kwamba jeti ipo na inakuja muda wote. So DiamondPlatnumz juzi kati hivi alikuwa akihojiwa katika media za CNN na aliweza kufunguka kwamba sio muda mrefu, yani inaweza kuwa kwenye mwezi wa kwanza tu hapo chuma inakuwa imedondoka Bongo, Dar es Salaam. Tuliweza kuona alisema kwamba ananunua chopa, ananunua helicopter, tayari ashachukua helicopter, na kipindi fulani hivi alisema kwamba ananunua gari aina ya Rolls Royce. Tayari tunaona gari ishafika, ingawaje chopa bado itakuwa haijafika hapa TZ, lakini jet pia amesema kwamba kufikia mwezi wa kwanza jeti itakuwa imefika hapa Bongo mjini Dar es Salaam. Bana, Diamond ni watu ambao kati ya watu ambao wanapambana kinoma noma, yani toka zamani amekuwa ni mtu wa kuhaso, so ki polepole. Kwa watu ambao wamefanya kazi na DiamondPlatnumz wanasema kwamba ni mtu wa kuwaza mbali na ni mtu ambaye anasubutu, au mtu ambaye akifanya kitu kimoja hariziki nacho mpaka afanye na kingine na mara nyingine mara nyingine mpaka atakapoona jambo lake limetiki, basi ndipo atakapoliachilia. Bwana, kwa hiyo ni noma, ni noma. Bwana Simba analeta jeti Tanzania. Hii imekaaje kwako wewe fansi au shabiki wa bwana DiamondPlatnumz au shabiki wa mziki wa DiamondPlatnumz? Comment yako ni muhimu kwa hapo chini, so unaweza ukadrop kwa hapo chini, hivyo mwisho wa siku nikaja nikapita nayo. Bana, nikukumbushe kipindi fulani hivi, kipindi ambacho Diamond alisema kwamba anafungua studio za Wasafi. So Wasafi Records ndo ameanza nayo. Nikukumbusha aliposema kwamba anafungua Wasafi FM pamoja na media ya Wasafi TV, watu hawakuweza kuamini, pia walizani kwamba ni porojo au mdomo. Mwisho wa siku wakaja kuona tu vitu vinatestiwa na redio ilianzia hapa hapa Dar es Salaam, na mwisho wa siku ikaja TV, na mwisho wa siku mpaka na mikoa mingine wameanza kusikiliza. Labda niseme kwamba hiyo ndo akili ambayo Diamond alifikiria kwa haraka haraka, sababu kuna redio ambazo tayari zilikuwa zishaanza kumpiga vita, zilikuwa zishaanza kumshusha bwana Simba, bwana DiamondPlatnumz. Akaona hapa cha kufanya nishakuwa na wasanii wa lebo, so ninachotakiwa kufanya hapa ni kufanya mchakato kufungua radio, kufungua TV pia ambazo zitakuwa zinacheza sana kazi zake, ni kama tunavyoona sasa hivi Wasafi Radio na Wasafi TV kwa ambao wanaangalia runinga au wapenzi wa runinga. So Diamond so mtu wa mchezo mchezo, yani ni mtu ambaye ana force, ni mtu ambaye anapambana kinoma noma. So kwa wewe mtu wangu pia unanisikiliza hapa, inakubidi wewe katika pia mambo yako uige sana ambao wamefanikiwa kama hivyo, na wewe mwisho wa siku Mwenyezi Mungu pia akujalie na vitu vyako viende Poa vikae kama hivyo bwana. Kwa habari ambazo zina trend, habari ambazo zipo kwenye headlines, hapa ndo mahala pake. So wewe unachotakiwa kufanya kwa sasa hivi ni kugusa hilo neno lililoandikwa subscribe na kugusa hiyo alama ya kengele ili uwe unakuwa wa kwanza kabisa kuzipata video zetu. Yani pale tunapokuwa tunaposti unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuinyaka habari ambayo ipo kwenye headlines au habari ambayo ina trend, unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuinyaka. Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako au kwa kuwa pamoja na mimi na nikutakie siku njema. Asante sana mtu wangu.